Naitwa Mheshimiwa Morris Mutiso, mimi ni mkaazi wa hii eneo la Chala na Taveta Sub County. Leo hii tuko hapa kusaidiana na wakaazi wa hapa ili kurekebisha barabara yetu ya kutoka eneo la Elasit kwenda Taveta na haswa sehemu ambazo zimeharibika zaidi. Huu ni wananchi wenyewe wamejitolea, wameteseka sana, wamekuwa na changamoto katika hii barabara haswa wakati wa mvua. Hii ni barabara wamekuwa wakitumia kwa usafiri, kupeleka mazao yao sokoni, kwenda kwa hospitali ya Taveta. Na wakati wa mvua kumekuwa na changamoto kubwa sana. Juzi juzi magari mengi yamelala katika hii sehemu ambayo tuko saa hii, na ikabidi wananchi wenyewe waseme imetosha, na wakaamua kukuja pamoja, wakajitolea, wakasema watakuja na majembe, mkokoteni, wheelbarrow. Najua watu wengi sana wana wakati huu kuna mambo ya wheelbarrow, lakini wameamua kukuja na nguvu zao wenyewe. Tunajua kweli ujenzi wa barabara ni kazi ya serikali, lakini hii barabara haitumiwi na serikali, inatumiwa na wananchi ambao wamejitolea leo kwa hali na mali ili kujitengenezea wao wenyewe, kwa sababu kila siku wao ndio wanajua ule uchungu wanaopitia. Yes, tunajua hii barabara imepeanwa kandarasi na mkandarasi mwenyewe amekuwa kwa site kwa miaka 2 ambayo imepita, na mpaka saa hii hatuoni chochote ambacho kinaendelea. Tunajiuliza, je, ni nini ilitendeka? Kwa sababu tulikuwa na matumaini makubwa sana. Wakati tulifanya uchaguzi uliopita, tuliambiwa barabara itawekwa lami baada ya uchaguzi. Leo hii miaka 3 na tukiwa na mwaka mmoja ambao umesalia ndio tuingie kwa uchaguzi, bado barabara yetu haina lami. Hatutaki tena hii barabara iwe inatumiwa kwa siasa za 2022. Tunaomba wale wanahusika, KeNHA, tafadhali, hii barabara ni muhimu sana kwa maisha ya watu wa Taveta, na tunaomba chochote ambacho kimebakia, tafadhalini mkuje muanze kazi, na sehemu ambazo ni mbaya kuanzia pande ya Kajiado kuelekea mpaka Taveta, tunaomba serikali na KeNHA wakuje wasaidiane na hao wananchi. Sisi tunalipa ushuru, nguvu zetu ni kidogo, ndio hizi mnaona tunafanya hapa, lakini ule ushuru wetu ambao tunalipa tunaomba utumike kurekebisha hii barabara, na sehemu si mingi sana. Kwa wakati huu tukingojea lami, tunaomba zile sehemu mbaya zirekebishwe mara moja. Sasa hii tumeingia msimu wa mvua na tutaendelea na mvua mpaka mwezi wa 3. Haya maisha ambayo tumeteseka miaka yote tunaomba yaishe na wakuja warekebishe. Kwa hivyo nawashukuru sana wananchi ambao wamejitolea kwa moyo mkunjufu, kwa mali yao yote na nguvu zao zote. Najua ni hali ngumu, wamekaa siku nzima wakijaribu kurekebisha hii barabara, ndio wale watumiaji ambao wanapita hapa wao wakiwa wa kwanza waweze kufika mahali wanatakana kufika bila matatizo yoyote. Kwa hivyo nasema ni asante sana na tuendelee kujitolea. Wakati unatengeneza hii barabara usiseme ni serikali. Hii barabara ni yetu na tutaitengeneza mpaka wale ambao wanahitajika kurekebisha wakuja wafanye marekebisho. Kuna hii sehemu inaitwa kwa Mwalai na kuna sehemu ya pale Deep na Kivukoni. Wananchi wenyewe wamesema ikifikia mwisho wa wiki ijayo hizi sehemu zote zitakuwa zinaweza pitika. Ni sawa sawa? Ikifika wiki ijayo hizi sehemu zote zitakuwa zinaweza pitika. Kwa hivyo tusimame imara na tuendelee kusaidiana, na tutasaidiana na viongozi wote ambao wanataka kuona sehemu zao, hii sehemu yetu ya Taveta inaendelea. Sehemu yetu haswa tunaishi kupitia kwa kilimo, na kuna sehemu ya Njukini, kuna sehemu ya Chumvini, kuna sehemu ya Mandakini, Chala, Makroriti mpaka Taveta mjini. Hizi sehemu zinategemea hii barabara kusafirisha mazao yao kwenda sokoni, tukianzia na soko ya Taveta na soko yetu kubwa ya wholesale ya Kongowea Mombasa. Kwa hivyo ni barabara muhimu sana katika uchumi na kipato cha wananchi wa hii eneo letu. Kuna taarifa kwamba mahoteli zetu ambazo zinapokea wageni wa kitalii kwa wakati huu Na unajua tumekuwa katika kipindi kigumu sana cha corona, hata saa hii bado tunaendelea na kujikinga na corona, na ni changamoto kwa sababu haya mahoteli saa hii hawezi pata wageni kwa sababu ya barabara mbaya. Walikuwa wanapata wageni kutoka pande ya Amboseli, wakipita wakielekea Tsavo, wanalalia kama hapa River Lumi Resort, Chala Hotel na hoteli zile zingine zote ambazo ziko eneo letu la Taveta. Saa hii wale wageni walikuwa kupita wakilalia hawapatikani kwa sababu barabara ni mbovu. Kwa hivyo tukirekebisha, tuko na matumaini kuwa hizi sehemu zetu, tukianza na hii yetu ya karibu ya hapa ya River Lumi Resort, zitaanza kupata wageni na biashara zao zitaanza kufufuka.